Mpira wa Tanzania ni mgumu, mgumu, mgumu sana. Una mauzauza mengi. Hauwezi kuamini namna ambavyo mshambuliaji anayeitwa Prince Mpumelelo Dube alivyogeuka kuwa kichekesho katika soka hii leo. Alikuwa ndoto ya kila mtu, kila mtu ndiyo, kila mtu nchi hii. Alikuwa awe ni shabiki wa Simba au shabiki wa Yanga, lakini alikuwa anamkubali Prince Mpumelelo Dube. Kila mtu alitamani Dube awe mchezaji wake wakati ule alipotua nchini na kuvaa jezi ya Azam. Akili yangu ilikuwa inawapongeza sana sana namna Azam walivyofanya kazi nzuri ya kumskauti Dube na kumleta nchini. Alikuwa analijua lango na wote tukamwita mtoto wa mfalme. Baada ya kila kitu kilichotokea, Yanga walifanya fitna na kuinasa saini yake. Wakati anatua Yanga, Engineer Hersi Said alisikika akidai kwamba lazima Dube angefunga mabao 20 na kuendelea. Unapofikiria kwamba nyuma ya Dube kuna Aziz Ki, Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua, unaelewa kwa nini engineer alikuwa na jeuri ile. Lakini ghafla ghafla Dube amegeuka kichekesho. Alianza vema katika mechi za maandalizi ya msimu mpya, lakini ghafla amegeuka kuwa kichekesho. Anakosa mabao ya wazi ambayo zamani alikuwa hawezi kukosa. Anashindwa hata kutuliza mpira, anashindwa kufunga njia zake ambazo wote tulimzoea kuona akizifungua kwa urahisi na kufunga mabao. Katika pambano dhidi ya Al Hilal pale Temeke, Dube aligeuka kuwa kichekesho mbele ya macho yetu sisi tuliokaa katika television. Tulishangazwa kumuona akishindwa kutuliza mpira na kuanguka mwenyewe huku akigaragara, ingawa uwanja haukuwa na utelezi. Kuna sayansi tatu zinaweza kutumika katika kumjadili Dube. Sayansi ya kwanza ni sayansi ya mpira, kwamba Dube amekwenda katika timu kubwa, amepata pressure kubwa ambayo hajawahi kuipata tangu aanze kucheza soka. Amecheza katika klabu za Highlanders ya kwao Zimbabwe, kisha SuperSport United na Black Leopard za Afrika Kusini, halafu akarudi kwao kucheza Highlander tena ambako Azam walienda kumchungulia huko na kumleta Bongo. Katika klabu zote hizo ukijumlisha na Azam, hakuna klabu yenye mashabiki wengi na wanaofurika uwanjani kama Yanga. Labda Dube amepata pressure hapo. Unajaribu kujiuliza ni namna gani alikuwa hapati pressure akiwa Azam wakati anacheza na dhidi ya Simba na Yanga. Unashangaa kwa sababu alikuwa anawafunga. Labda ni jezi ya Yanga tu ndiyo imekuwa nzito kwake kwa sababu ya pressure ya mashabiki ambao sasa anachezea timu yao baada ya kuwashambulia kama alivyokuwa Azam. Hili ni jambo la kisaikolojia zaidi. Kuna sayansi nyingine ya pili. Kuna wachezaji huwa mambo yanayoendea ovyo tu kama wakihama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Haijalishi kama wanaweza kumudu pressure, lakini mambo yaendi sawa na hawaendei tena kuwa kama walivyokuwa hapo awali. Imewahi kuwatokea wanasoka wengi hata barani Ulaya. Mfano ni Philippe Coutinho, ambapo yeye hakwenda sawa alipoamua kuhama Liverpool na kwenda Barcelona. Hauwezi kusema kwamba Coutinho alikuwa hawezi kumudu pressure kwa sababu tayari alikuwa amecheza dhidi ya mashabiki wenda wazimu wa Anfield na ambao yalikuwa safi tu na mambo yalikuwa safi tu. Alishindweje kucheza chini ya mashabiki wa Camp Nou ambaye alienda zake Bayern Munich mkopo? Baadaye alienda zake Bayern Munich kwa mkopo, lakini mambo yakawa yale yale tu. Unashindwa kucheza katika pressure ya mashabiki wa Allianz Arena wakati ulishafanya mambo makubwa na mashabiki wa Anfield wenye pressure kubwa zaidi. Iliwahi kumtokea pia Fernando Torres alipohama kutoka Anfield kwenda Stamford Bridge. Maisha hayakuwa yale yale.
huwa inatokea. Huenda ni kitu ambacho kinaweza hata kumtokea Dube, ingawa ni mapema kusema hili kwa sababu ana miezi mitatu tu tangu aanze kuichezea Yanga mechi za kiushindani. Halafu kuna sayansi hii ya tatu ambayo huwezi kuithibitisha hadharani, sayansi ya ushirikina. Nimeinamisha sikio ardhini kujaribu kusikiliza kinachosemwa kuhusu Dube pale Jangwani. Nadhani sayansi hii inaaminiwa na watu wengi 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 pale Jangwani kwamba huenda kuna mambo ya kishirikina ambayo Dube amefanyiwa na wenzake pale klabuni au amefanyiwa na watu wa kule alikotoka, kwamba kule alikoondoka aliondoka kwa jeuri kubwa na wameamua kumkomesha. Sisi ambao tunakaa katika viti vya mbele kanisani huwa hatuamini haya, lakini wenzetu huwa wanaamini. Nasikia kuna jitihada kubwa zinafanywa kumrudisha Dube kupitia katika mambo hayo. Sisi hatujui chochote isipokuwa tunatumia sayansi ya kwanza. Sayansi ya kwanza ni hii ya pressure, labda anahitaji kutuliza kichwa chake tu. Inawezekana apewe hata penalty afunge kwa ajili ya kurudisha uwezo wake wa kujiamini. Wakati mwingine wachezaji wanahitaji hivi. Kai Havertz alianza vibaya Arsenal, na ilipotokea penalty wachezaji wenzake wakampa katika mapambano dhidi ya Bournemouth ili arudishe uwezo wake wa kujiamini. Kitu kizuri kwa Dube ni kwamba ana bahati kubwa, mashabiki wa Yanga na viongozi walimfahamu katika uwezo wake tangu alipokuwa nchini. Kama angekuwa ni mchezaji mpya katika soka letu, nadhani angekuwa keshaonyeshwa mlango wa kutokea Januari tu. Bahati, kila mtu anamfahamu mtoto wa mfalme na uwezo wake wa kuziona nyavu. Hii ni bahati ambayo itamfanya aendelee kununua muda wake katika jezi za kijani na njano. Anaweza kurekebisha mambo kama ilivyomtokea Aziz Ki. Kama mnakumbuka, Aziz Ki alikuwa ovyo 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 katika msimu wake wa kwanza kabla ya kujipata katika msimu wa pili, na alivumilia kwa sababu tu mashabiki wa Yanga walishauona uwezo wake akiwa na ASEC Mimosas. Ilipokuja nchini kucheza dhidi ya Simba, mpira upo kwake mwenyewe Dube. Itategemeana na kile ambacho anakiamini katika sayansi hizi tatu ambazo zimemzunguka. Sisi kazi yetu ni kuendelea kuitazama kinachotokea uwanjani, mengineyo atajua na kina Engineer Hersi. Hii ndo sayansi ya mpira wa Bongo jinsi inavyoenda, na maswali mengi tunajiuliza kuhusiana na mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube, ni nini kinachomkuta na kinachomsumbua? Ngoja tuendelee kuona. Je, Yanga wataendelea kumvumilia kupitia historia yake au watamkatia tamaa? La hasha, ngoja tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea.